Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu mimi ninaitwa Stella Joel. Mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania, ni mwimbaji ambaye nimetokea katika madhabahu hii. Wengi wananifahamu, nilikuwa naimba katika kwaya ya Joy Bringers katika kanisa hili la Mlima wa Moto. Ni kiongozi sasa wa kitaifa ambaye nimejifunza uongozi kutoka kanisa hili chini ya Mheshimiwa Gertrude Rwakatare ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo wengi ambao tumejifunza kwa huyu mama, hatui viongozi wa kawaida. Hata ukipata uongozi wowote katika taifa unakuwa sio kiongozi wa kawaida, kwa sababu kuna principles nyingi ambazo alitufundisha ili tuweze kuwa viongozi wazuri. Na mwaka huu nimeweza kumuona Mungu katika maisha yangu. Kwa wale mnaonifahamu, mimi nimepitia mambo mengi sana. Mungu amenitendea muujiza wa peke yake. Nimeweza kufunga ndoa ya kihistoria, ndoa ambayo haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Nimefungia ndoa katika hifadhi ya wanyama, yani mbuga ya wanyama Lake Manyara. Na hii ni harusi ambayo imesisimua, imeweza kutangaza utalii, lakini kama mnavyoona mkiangalia kwenye vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa. Nikitaja vya kitaifa nataja vya hapa Tanzania, lakini pamoja na BBC na Deutsche Welle pamoja na vyombo vingine vya kimataifa. Ndugu zangu, kwa upande wangu mimi kama mnavyoniona sasa nina miaka 50. Miaka 50. Miaka 50 kufunga ndoa sio lele mama, sio kitu rahisi, lakini chini ya mafundisho ambayo nimeyapata mimi katika Mlima wa Moto yameweza kunifanya mimi au kunihamasisha mimi niendelee kuwa na imani kwamba wakati wowote Mungu anaweza akakutendea lolote ambalo unahitaji katika maisha. Kibinadamu mimi nilikuwa mpweke, nilikuwa peke yangu, lakini Mungu ameniletea mume ambaye nilizaa naye mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Irene. Tukaachana miaka 27 iliyopita. Akaenda zake huko na mimi nikaenda zangu, nikawa na maisha mengine na yeye akawa na maisha mengine, lakini kwa wakati wa Mungu ulipofika ameweza kurudi na tukafunga ndoa ya kihistoria na Dr. Frank Richard. Nashukuru sana kwa jambo hili, nawatia moyo vijana na watu wazima na wajane kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Ukiendelea kuwa kwa Mungu, thamani yako inaendelea kuwa pale pale. Hata kama utu wa nje unachakaa, lakini ule utu wa ndani unafanywa upya kila siku, kila siku. Kwa hiyo tuendelee kumpenda Mungu, hasa kwa wale ambao wanapenda kuja Mlima wa Moto. Mimi niko Mlima wa Moto toka mwaka 2000 mpaka leo. Sasa hivi nimekuwa Arusha kwa muda wa miaka kama 3 hivi, lakini nikirudi hapa Dar es Salaam nakuwa Mlima wa Moto kwa sababu najua siri iliyoko Mlima wa Moto ni siri ya kitofauti kidogo. Na hata masuala ya kuimba, mimi nimekuwa mwimbaji binafsi, nimeanzia kwenye kwaya hapa hapa Mlima wa Moto ya Joy Bringers.
Kaburi, kaburi, kaburi,
Kwa hiyo leo nimekuwa mwimbaji, ninaweza kulipwa pesa kupitia nyimbo zangu na kuimba sehemu mbalimbali, lakini siri ni kutulia miguuni pa Yesu na kunyenyekea, kuwa mtiifu mbele ya watumishi wa Mungu na kujifunza na kushika yale wanayotufundisha. Na kuhusu swala la kufunga ndoa, kama mnavyoona nimefunga ndoa ya kihistoria katika mbuga za wanyama na Dr. Frank. Dr. Frank tuna historia ndefu kidogo. Dr. Frank tulichumbiana tukiwa kwenye kwaya moja pale Kariakoo, TAG kwa mchungaji Titus Mkama. Yeye alikuwa mpigaji wa vyombo na mimi nilikuwa mwimbaji soloisti katika kwaya ya Peacemakers. Tukachumbiana, lakini baadaye mimi nilikuwa kiwete, nilikuwa ni mtu ambaye sina uwezo wa kutembea vizuri. Kwa hiyo nadhani watu wengi walimsonga, unamuoa huyu mwanamke atakusaidia nini? Yeye alinipenda kwa dhati na mimi nilimpenda, lakini maneno yalikuwa ni mengi. Watu waliona kama mimi siwezi kumfaa.
Akavunjika moyo kama mwanadamu, na pengine hata alipokwenda kwa ndugu zake akawaambia huyu ni mchumba wangu, hakupata ushirikiano. Kwa hiyo akaamua kusepa. Akasepa. Kwa hiyo aliposepa ameenda huko akawa na maisha mengine, ila Mungu alimfunga. Hakuwahi kufunga ndoa kanisani, lakini aliishi na mwanamke mmoja Mkenya, akaweza kujipatia mtoto mmoja wa kiume. Wakati anaishi huko, siku moja akaja kunitembelea. Alipokuja kunitembelea akaniambia, Stella, mimi lakini naona kama wewe bado ni mke wangu. Lakini alinikuta na mimi kama nimevunjika moyo. Katika kutembeleana hivi tukapata mtoto. Tulipopata mtoto hakuwa ameamua sasa kuishi maisha yale ya familia, akapotea tena. Alivyopotea tena na mimi nikaendelea kuishi, nikajikubali nilivyo, kwa sababu mimi nilikuwa ni kilema au kiwete, nikasema huenda siwezi kupata mume. Lakini katika maisha niliyopita, nimepita na mimi niliwahi kupata mume akapotea. Nikaendelea na maisha, nikafanya kazi, nikaendelea kufanya kazi ya Mungu mpaka mwaka 2019 huyu bwana alitokea tena akaniambia, kote nilikoenda Mungu ameniambia nirudi kwako, wewe ndio mke wangu. Basi akarudi kwangu na amekuja sasa, tumefunga ndoa takatifu, tunaishi sasa na Dr. Frank pamoja na mtoto wetu ambaye sasa ni mkubwa kabisa, anafanya kazi. Kwa hiyo Mungu yupo jamani. Alichopanga Mungu, ratiba ya Mungu tofauti na ya mwanadamu. Na kitu kama ni haki yako, siku moja utaipata. Unatakiwa kuendelea kudai haki yako mbele za Mungu. Mimi nilikuwa nampenda Dr. Frank, ndio mwanamume wa kwanza niliyempenda katika maisha yangu, lakini mazingira hayakuruhusu kutokana na hali yangu. Lakini kumbe Mungu niliyemwamini alikuwa ananiona tofauti, kwamba kama nimetamani kitu fulani na yeye mwenyewe ameridhia, basi nitakipata, na nimempata Dr. Frank. Asante.